الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah ni miongoni mwa sababu za kupata ilmu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atakupeni ilmu, atakufundisheni, atakupeni ilmu. Ratiba yetu ya leo ni darsa ya watu wote. Darsa yenyewe ni darsa ya hadithi ndani ya kitabu chetu hiki Sahihul Imam al-Bukhari. Vile vile darsa ya kesho ni darsa ya watu wote katika darsa ya tafsiri ya Qur'an, tukiwa na kitabu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim. Na darsa ya Jumapili ni darsa ya watu wote ambayo tunakuwa na nadwa, na nadwa yetu ilikuwa bado tunasoma kitabu chetu At-Tahdhiru min at-Tasarru'i fi at-Takfir. Hizi ndo siku ambazo tunakuwa na darsa za jumla kwa watu wote, durusu amma. Siku zilizobakia ni darsa za mistawa. Tuko bado katika kitabu al-ilmi. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi kitab al-ilmi, babu man sa'ala wa huwa qa'imun 'aliman jalisa. Qala hadathana Uthman qala akhbarana Jarir عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى رضي الله عنه أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما القتال في سبيل الله؟ فإن أحدنا يقاتل غضبا ويقاتل حمية. فرفع إليه رأسه قال: وما رفع إليه رأسه إلا أنه كان قائما. فقال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Imam al-Bukhari amesema, ameweka mlango huu katika kitabu al-ilm, mlango ambao ni mlango wa 45, babu man sa'ala wa huwa qa'imun 'aliman jalisa.
Babu man saala wa huwa qaim. Hii inaitwa jumlatun haliya, yani mlango huu wazungumzia mtu ambaye amemuuliza na huyo muulizaji hali ya kuwa amesimama, akamuuliza mwanachuoni, akauliza maswali mwanachuoni aliyekaa. Babu man saala wa huwa qaimun aliman jalis. Mlango unazungumzia mtu ambaye anauliza swali yeye hali ya kuwa amesimama, wakati anayeulizwa, yani sheikh anayeulizwa swali kakaa. Umeelewa? Na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anataka kuwafahamisha watu hukumu ya jambo hili na kitendo hiki. Mwalimu anauliza swali kuhusu ilmu, alafu anayeulizwa swali mwanafunzi anauliza swali kasimama, alafu mwalimu kakaa. Kitendo hiki kinazingatiwaje katika sheria? Mmenielewa ikhwa? Kwa sababu yupo katika kitabu al-ilm, na hapa anazungumzia baadhi ya adabu ambazo zinafungamana na swala la kutafuta ilmu. Je, hiki kitendo kinachukuliwaje? Ni utovu wa nidhamu? Fahimu ikhwan. Je, hiki kinamuhusu mwalimu au kinamuhusu mwanafunzi? Tutajua katika hadithi hii. Na kufupisha jawabu ni kwamba yaruhusiwa wakati mwingine kama kuna haja ya hilo, unauliza swali ukiwa umesimama na mwalimu amekaa. Umenielewa ikhwan? Wala hili haliingii katika mlango wa yule mtu ambaye anapenda watu wamsimamie. Fahimu ikhwan? Bali wakati mwingine mazingira yanaweza yakakukuta katika hali hiyo, ukawa imekaa alafu mwanafunzi akafanya nini? Akawa amesimama. Fahimu ikhwan? Anasema Imamu al-Bukhari, hadathana Uthman. Kabla ya hapo, Al-Hafidh Ibn Hajar wakati anazungumzia hii tarjama anasema walmuradu anna al-alima al-jalisa, makusudio kwamba alimu aliyekaa, idha saalahu shakhsun qa'imun, ikiwa atamuuliza mtu aliyesimama, yani ameuliza swali mtu kasimama, alafu huyu shekhe kakaa, la yuaddu min babi man ahabba an yatamathala lahu ar-rijalu qiyama, hii haizingatiwi kuwa ni katika watu wale ambao Mtume aliwazungumzia kwamba wanapenda wasimamiwe na watu wakiwa wamekaa, walioko chini yao wasimame. Simenielewa? Hii haingii katika hilo, bali jambo hili ni jaiz, linafaa bisharti al-amni min al-i'jab, qalahu Ibn al-Mundhir, kwamba jambo hili linafaa kwa mwanafunzi au kuuliza akiwa amesimama na mwalimu amekaa. Sharti pawe na usalama wa kujikweza, yani mwalimu asiwe anajikweza, anafanya jambo hili kwa kujikweza kwamba haiwezekani yeye akae na mwanafunzi akae. Umenielewa?
Wako baadhi ya watu hivi mpaka uruhusiwe kwamba kaa na wewe ndio utakaa, la sivyo inabidi ukae umesimama, madamu wewe ni mwanafunzi. Jambo hili linaruhusiwa kutafuta ilmu na kuuliza swali ukiwa umesimama na mwalimu amefanyaje? Amekaa. Ikiwa hakuna ile hali ya kujikweza kwa mwalimu kwamba anajikweza, anataka watu wamsimamie. Simenielewa? Ni jambo, si tabia nzuri mtu kupenda kusimamiwa na watu kwa ajili ya heshima. Fika pahala watu wasimame kwa ajili ya kukutukuza wewe. Fahimu? Lakini katika baadhi ya hali kama hizi inaruhusiwa. Anasema Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Uthman ibn Muhammad ibn Ibrahim Abu al-Hasan al-Absi, na yeye anafahamika kwa Uthman ibn Abi Shayba. Uthman ibn Abi Shayba ndugu yake na Abu Bakar ibn Abi Shayba. Tunaye Abu Bakar ibn Abi Shayba sahibu al-Musannaf. Fahimtum ya ikhwan? Vile vile tuna ndugu yake ambaye anaitwa Uthman ibn Abi Shayba. Fahimtum ya ikhwan? Amefariki mwaka 239 Hijiria, na anasema hadathana Jariru, ametusimulia sisi Jarir. Jariru ni Ibn Jarir ibn Abdul Hamid Ad-Dabbi Al-Kufi Abu Abdillah, amefariki mwaka 188 Hijiria. An Mansur ametumia sigha ya an katika sigha ambazo ni muhtamala, an kutoka kwa Mansur, na pahala popote ambapo Imamu al-Bukhari ametumia sigha hizi kuna mahala sehemu nyingine amejiridhisha kwamba kuna itisali baina ya Jarir na Mansur. Fahamtu? Kuna pahala ashathibitisha kwamba watu hawa wamekutana. Fahamtu ikhwan? Na mnafahamu kwamba sharti la Imamu al-Bukhari katika riwayatul mu'an'in, الراوي المعنعن الذي أتى في روايته بصيغة عن، أو الرواية المعنعن، riwaya ambayo ndani yake kuna an. Fahimtum ya ikhwan? Imamu al-Bukhari sharti yake ni kwamba anayetumia hii sigha hii lazima pawepo pathibiti al-luqya bainahuma, pathibiti kukutana baina yao, kwamba Jarir imethibiti alikutana na Mansur. Fahimtum ya ikhwan? Ama Imam Muslim rahimahullahu ta'ala yeye anaona hapana, yeye haoni hivyo, anasema riwaya hii inazingatiwa kuwa ni muttasil ikiwa kuna muasara baina yao, waliishi zama moja na uwezekano wa kukutana ulikuwepo hata kama wakukutana. Umenielewa? Yani mfano wewe unaposema kwamba kutoka kwa Abu Abdurrahman, simenielewa? Ukatumia neno an, kutoka kwa nani? Kwa Abu Abdurrahman. Sasa Imamu al-Bukhari anasema wewe unaisema kutoka kwa Abu Abdurrahman, lazima ithibiti kwamba uliwahi kukutana na Abu Abdurrahman. Iwahi mfanyaje? Kukutana, hata kama ni kwa mmekutana, hata kama ni mara moja, lakini mliwahi kukutana. Simenielewa? Lakini Imam Muslim akasema hapana, Si lazima muwe mmekutana. Kinachoangaliwa mliuishi zama moja. Wakati unasema kutoka kwa Abu Abdurrahman, je, si kwamba wakati unazaliwa yeye amekufa? Mliishi wakati zama moja? Na je, uwezekano wa kukutana na Abu Abdurrahman ulikuwepo? Sote tuliishi Mwanza, simeelewa, na tuliishi katika zama hizo hizo. Anasema hili linatosha. Imam Bukhari anasema hapana, hata kama waliishi pamoja lazima ithibiti kwamba waliwahi kukutana. Shata Imam Bukhari kidogo ni Imam Muslim rahimahullahu ta'ala alimradi shekhe wake kwenye hii kauli, tena kwa maneno makali. Fahimu kamradi kwenye hii kauli, bali akafika akasema kauli hii ni kauli mubtada, ni kauli ya kizushi bid'a. Fahimu? Na asema hakuna mtu mwenye maneno kama yale, mtu anayeshughulika mwenye kujua ilmu, mwenye kujua hadithi nini, hawezi kuongea kauli hii. Fahimu? Na ndio maana wengine wakati wanaangalia maneno ya Imam Muslim wakampa udhuru Imam al-Bukhari, wakasema, wakakataa. Wako wengine kwa sababu wametaja madhhabu ya ulama katika hili, takriban madhhabu tano, kauli tano katika masala haya. Sasa Imam Muslim, waliokuja wengine wakasema Imam Muslim amekataa hivi kwa sababu kauli hii hainasibishi kwa Imam al-Bukhari. Kuna waliokataa kwamba Imam Bukhari hana sharti hili, lakini ile ambayo imestakiri kwa jumhuri almuhaddithin kwamba ni kauli ya Imam al-Bukhari. Fahimu? Na Imam Muslim hakuungwa mkono katika ile radi yake. Lakini tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Kwamba unaweza ukamkhalifu shekhe wako katika haki. Unamkhalifu shekhe wako katika nini? Katika haki. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ni mwanafunzi wa Imam Shafi, lakini amemkhalifu kwenye mangapi? Mengi tu, wazi wazi, na anaandika haya, shekhe kaenda tofauti. Fahimu? Leo ukiona unamkosoa shekhe wako kwa mashekhe zetu hao wa Kitanzania, eti wewe unataka kuleta fitna. Huu ndio ujinga uliokufikia hapa. Maulama wanakosoana, wanawakosoa mashekhe zao, yani wakati mwingine wanaongea maneno makali kwa sababu ya kuitetea nini? Haki. Wewe ukija ukasema shekhe wangu hajakosoa, amekosewa adabu. Simenielewa? Wewe shekhe wako ambaye amekosea haki na hataraja na ananyamaza, nani asiyekuwa na adabu? Huyu aliyemkosoa shekhe wako kwenye haki au yeye ambaye amenyamaza katika haki na anajua kabisa hii ni haki, hataki kuzungumza ili watu watetee heshima yake. Wakati angetaraja nimekosea, astaghfirullah, heshima yako kaweka pembeni kwanza, ukaitetea haki. Hizi balbala zote ambazo zinapita katika safu za masalafi ni watu tu kutetea tu nafasi zao na heshima zao. Inaonekana shekha sasa hawa ulama ya ikhwan, maulama katika haya walikuwa wana wara, wana ule ucha Mungu. Fahimu ya ikhwan. Kwa hiyo mazungumzo ni mengi kuhusiana na masala ya riwayatul mu'an'in au arriwayatul mu'an'an. Fahimtum? Naam. Kwa hiyo na yeye anapokea kutoka kwa nani? Mansur ibn al-Mu'tamir. Fahimtum ya ikhwan? Abu Itab As-Sulami Al-Kufi, yeye amefariki mwaka 132 Hijiria. An Abi Wail, kutoka kwa Abi Wail Shaqiq ibn Salama, Abu Wail Al-Asadi Al-Kufi. Huyu anasema alifariki katika zama za Al-Hajjaj, wengine akasema mwaka wa 82 Hijiria.
Shaqiq ibn Salama. Na wakati mwingine Imam al-Bukhari anamtaja bila kunia, anasema an Shaqiq. Fahimtu? Utajua moja kwa moja ni nani? Ni Abu Wail. Akitaja Abu Wail katika Bukhari ni Shaqiq ibn Salama, yeye ndiye mwenye kunia hiyo tu, na akitajwa Shaqiq ibn Salama ndo Abu Wail. Fahimtu? Mfano Kutaiba, akitaja Kutaiba katika Bukhari ni Kutaiba ibn Sa'id, hakuna mwenye mwingine zaidi yake. Fahimtu? Lakini kuna wengine wakuta majina wameshirikiana, wameshirikiana. Unatakiwa kujua ni nani Sufyan, unatakiwa kujua ni nani Ath-Thawri au Ibn Uyayna. An Abi Musa, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abdullah bin Qais al-Ash'ari at-Tamimi, amefariki mwaka 42 Hijiria. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtu hakutaja jina lake. Mmenielewa? Huyo mtu hakutajwa jina. Huyo aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni nani? Ni sahaba. Mmenielewa? Na sahaba la yadhuru jahluhu, kutomjua kudhuru. Mmenielewa? Kwa sababu masahaba wote ni waadilifu. Tukijua jina lake alhamdulillah, tusipojua sawa. Kwa hiyo hii huko hakudhuru, lakini kama si sahaba, tofauti na sahaba, lazima tujue ni nani. Mmenielewa? Kama sio sahaba lazima tufanye nini? Tujue ni nani. Fahimu? Lazima tufahamu ni nani. Hatuwezi kuchukua ilmu kwa watu ambao ni majahili, wajulikani. Kwa hiyo jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala, mal qitalu fi sabilillah, ni ipi kitali katika njia ya Allah? Wake tunachanganyikiwa, kitali hasa katika njia ya Allah ni ipi? Ni yapi mapigano sahihi katika njia ya Allah? Mal qitalu fi sabilillah, fahimtum? Mal qitalu almaqsudu fi sabilillah wa mal qitalu almurad, ni yapi mapigano yanayokusudiwa katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Simenielewa? Ni nani anayepigana katika njia ya Allah? Kwa hiyo kwamba huyu anapigana, huyu yuko kwenye kitali na yuko kwenye njia ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akatoa ufafanuzi wa swali, fa inna ahadana yuqatilu ghadaba, yuqatilu ghadaba, mmoja wetu anapigana kwa hasira. Simenielewa? Anapigana kwa sababu ya nini? Ya ghadhabu, anapambana. Huenda watu hao waliwahi kuua wazazi wake, waliwahi fanya, yeye anapigana kwa sababu ya ghadhabu, kwa hali ya ghadhabu. Wayuqatilu hamia, na mwingine anapigana kwa sababu ya kujitetea na kwa sababu ya kulinda, simenielewa, ya kulinda mali yake na kulinda watu wake. Mwingine anapigana kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya kuilinda nafsi yake na kulinda mji wake na kulinda watoto wake, kulinda mali zake. Mwingine kwa ajili ya kabila, kulinda kabila lake. Fahimu? Farafaa ilayhi ra'sahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyanyulia yeye kichwa chake, na hii ndo mahalu shahid. Akamnyanyulia nini? Kichwa chake, ina maana akamtazama.
Simenielewa? Nakumbuka mlango unasemaje? Kwamba unazungumzia mtu ambaye anauliza swali hali ya kuwa kasimama, alafu mwalimu amefanya nini? Amekaa. Kwa hiyo Mtume swalla salam akanyanyua kichwa chake kwake akamtazama huyo muulizaji, wakasema hii ni ishara kwamba alikuwa amekaa. Na ndio maana hapa wanasema qala, wanasema ahlul ilmi, akasema qala Abu Musa, wakasema aliyesema hapa ni nani? Ni Abu Musa, kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Hajar, dhahiru anna al-qa'il huwa Abu Musa wa yahtamilu an yakuna man dunahu, na inategemea kwamba akawa sio Abu Musa, akawa ni mwingine ambaye asiyokuwa Abu Musa, na hii kauli inakuwa ni mudraj. Simenielewa? Nakumbuka al-khabaru al-mudraj huwa al-idkhal, an yudkhila al-qa'il fi kalami al-ghairi. Fahimtum? Ni kuingiza msemaji katika maneno ya mwingine, kitu kingine. Kwa hiyo ni mtu kuingiza, kuchanganya katika nini? Katika hadithi, kuchanganya maneno. Na tulisoma kwamba wakati mwingine idraji inaweza ikafanyika kwa sababu ya kutaka kutafsiri na kutaka kufanya ufafanuzi. Simenielewa ikhwan? Na tunajuaje kwamba hii kipande ni mudraj? Kuangalia njia, kuna wengine hawajakitaja. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo alhasil na vile vile katika hadithi ambazo ni miongoni mwa jumla ya hadithi ambazo ni maalula au zinaingia katika ilmu al-ilal, katika illa zinazotajwa za hadithi ni al-idraj. Idraj, sahaba anachomeka au rawi anachomeka kipande katika hadithi, alafu sasa hakibainiki kwamba ni maneno ya mtume au ni maneno ya msemaji. Sasa hapo unaweza ukajuaje kama sio kwamba haya ni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hii ni miongoni mwa aina za hadithi zenye kasoro, hadithi dhaifu. Fahimu ikhwan? Lakini kwenye hii ni kwamba kilibainishwa ni, na mara nyingi hii ndio kujua kasoro za hadithi. Kasoro za hadithi unazikuta wakati mwingine katika hadithi ambazo ni nini? Ni sahihi. Fahimu? Hadithi ni sahihi kabisa kila kitu, lakini na illa ndani yake. Hii illa za namna hii ambazo zinapatikana katika hadithi ambazo ni sahiha, hakuna anayeweza kuzitazama, si watu wengi wanaweza kuzitazama zaidi ya wale ambao Allah amewaruzuku upeo mkubwa katika ilmu ya hadithi. Kwa hiyo kipande hiki qala, huyu anaweza, wanasema ni Al-Hafidh Ibn Hajar anasema ni Abu Musa al-Ash'ari, au inawezekana kawa ni wa chini yake. Anasemaje huyo rawi? Wama rafaa ilayhi ra'sahu, Mtume sala sallam akunyanyua kichwa chake kumtazama, illa annahu kana qaima, isipokuwa ni kwamba yeye alikuwa amesimama, ndio maana alimnyanyulia nini? Kichwa. Kwa hiyo jambo hilo la lafaa, muulizaji amesimama, Mtume amefanya nini? Amekaa. Fahimu ikhwan? Jambo hilo lafaa, wala mtu asione ukakasi. Kuna wakati mwingine mazingira mtu kukaa na kwa ngumu. Mfano wewe shehe umekaa kwenye kiti, alafu pahala ambapo wamekukuta yani wamekuta kwenye ardhi kawaida, hamna mkeka wala nini, na mtu amepiga kanzu yake imependeza kama ya Abu Luqman. Sasa wewe unafika hapo unamwambia bana kaa. Sasa mtu akae kwenye nini? Kwenye uchafu. Kama unauliza swali umesimama, ondoka. Inabidi ufanye nini ya ikhwan? Inabidi huyo utakuwa umemtia hali fulani. Wakati mwingine yawezekana mtu ni mtu mzima kukaa mpaka ashikiliwe, simenielewa? Hawezi kukunja mguu, mguu wake umenyoka, wewe mkalishe mpaka aweze, unamwacha anasimama. Wala haina maana kwamba wewe wapenda kusimamiwa na watu. Kuna watu wanapenda, yani kakaa watu wamesimama, alhamdulillah. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo Imamu al-Bukhari kutaja hadithi yote hii alikuwa anakusudia hapa, farafaa ilaihi ra'sahu. Kwa hiyo unaweza ukakuta hadithi kaitaja pala pengine akakusudia kingine.
Ndio maana katika kitabu Sahihi ya Imam Bukhari kuna hadithi mukarrar sana, takrirul ahadithi zinajikariri mara nyingi ndani ya kitabu chake kwa sababu ya zile fawaid. Na lengo miongoni mwa malengo ya Imam Bukhari katika kitabu hiki ni kuwatajia fiqhi ya hadithi. Fahimu tumefahamu. Kwa hiyo jambo la kusimama, kumsimamia mwalimu, kama una fiqhi unaweza ukalikataa moja kwa moja ukalifanya ukakasi. Kuna wakati linafanyika, kuna wakati alifai. Mmenielewa ikhwan? Wakati mwingine kweli kiadabu, kae mwalimu uzungumze naye. Umekaa chini, hamna sababu yote, dharura yote, umesimama tu. Kumzungumzisha mkubwa ukiwa umesimama si katika nini? Si katika nini? Adabu. Ofisi ya nani unaweza ukaingia ukaongea ongea shida zako umesimama, alafu bosi kakaa eti Abu Ibrahim, inawezekana usainiwi barua zako, ondoka zako bwana. Kwa hiyo unakaribishwa kaa, kwa sababu kwenye kukaa kuna utulivu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi iwe hivi. Kwa hiyo mtu ikija kinyume, huyu imekuja kinyume, je, mtume kamwacha akose adabu huyu? Hapana, ni kwamba ni jambo la faa wakati mwingine. Fahimu tumekwa. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu suali walfutya inda ramyi al-jimar. Mlango huu wazungumzia kuuliza swali, maswali ya kiilmu, walfutia, na kutoa fatwa. Tumeruka hadithi ajaisha. Ahsanallahu ilaikum. Naam. Faqala ya Rasul Allah, farafa, anasema naam. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Alimjibu katika neno ambalo limekusanya, ni neno ambalo lina ilmu, ni katika jawami'ul kalim. Fahimu ikhwan? Yani wala akusema fulani ndio yuko kwenye njia, akazungumza yule ambaye atapigana ili neno la Allah liwe juu, huyo yuko katika fi sabilillahi azza wa jalla. Anayepigana ili neno la Allah liwe nini? Liwe juu, huyo yuko katika njia nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo, na hii ni dalili ya kwamba malengo ya jihadi ni kuinua Uislamu, si kuudidimiza Uislamu. Malengo ya kupambana ni kuinua Uislamu na Waislamu, si kudidimiza nini? Tukiulizana malengo ya Hamas ya kupigana ni nini? Wanaenda wanachokoza Mayahudi, wanaingia nao vitani, mwisho damu za Waislamu zinamwagika tu kama vile za ndege. Tumeelewa hivyo? Sasa lengo la kupigana ni kupigana tu kuonyesha misuli, au lengo ni nini? Na ndio maana hamruhusiwi kuingia kwenye jihadi mpaka mjihakikishie kwamba tunashinda. Simenielewa hivyo? Hakuna jihadi watu walienda eti wanaenda wanataraji kushinda au kushindwa. Jihadi zote watu wanaenda wanataraji kushinda, kwa sababu wameenda wametimiza vigezo. Umeelewa hivyo? Jihadi zote masahaba walishinda, japokuwa baadhi ya nyingine walikuwa wanapewa mitihani wanapigwa, lakini ni kutokana na baadhi ya sababu zilizokuwa zinapita baina katika wakati wao, lakini walikuwa wanashinda. Sasa nyinyi leo mnaingia kwenye mapigano, simenielewa? Mmetengeneza ka kikundi chikeni, mmekaza titi, mmekusanya mashia na mayahudi, mashia mayahudi wa kishia wote, eti mnaenda kupigania Uislamu, zaidi ya kuwasababishia Waislamu madhara. Uislamu sasa, kwa mfano, hebu yani tangu tuchukulie hatua hii, tangu Hamas wameingia vita, wanaanza kupigana na Israeli, yani kwa hii klipu hii sasa wanako wanapigana, Allah anusuru ndugu zetu. Hivi Waislamu wanapata faida au ni madhara tu? Hasara tu. Yani tangu yani ni kitu gani ambacho tumetisha Myahudi kwamba Myahudi sasa Watu wasema wakiangalia kwenye vyombo vya habari, Hamas hatari, wamerusha bomu, limeenda wapi? Simenielewa? Israeli ndio wamehama nchi au wa Palestina? Haya, sasa hivi tukisema wakimbizi wanatoka Israeli wanaenda kwingine, wanatoka Palestina wanaenda kwingine. Sasa faida iko wapi ya nini Hamas mliowaletea Waislamu kwamba tumepambana, lakini kwa sababu ni safu mbovu, ni kikundi ambacho kina milengo ya kikhawarij, ya kitakfiri au ikhwani ndani, yani vikundi kundi vingi vimo, lakini inawezekana ni mbinu za Muisraeli chini kwa chini. Inawezekana Muisraeli na yeye anasaidia, anatoa misaada yake kwenye hiyo hiyo Hamas. Kwa sababu gani? Wewe sasa hivi haya ninyi mnaipambania Palestina, sasa hivi ni nchi gani na hamwa? Au si mnapambana na Waisraeli? Waisraeli ndio wanaacha miji yao au Wapalestina sasa hivi ndio wanaacha miji yao? Wanaacha miji yao, wengi wanakimbilia Misri, Gaza. Sasa hivi angalia ilivyo, majengo yalikoharibikiwa sana ni wapi? Fahimu tumekwa. Sasa mambo mengine ndio hivyo mtihani. Kwa hiyo jambo la msingi ni yule anayepambana ili neno la Allah lifanye nini? Liwe juu. Ukijua kabisa hapa siwezi kuliinua neno la Allah, sitowapa Waislamu heshima, watadhalilika, usiingie kwenye hiyo vita, utawadhalilisha Waislamu. Fahimu tumekwa, utasababisha maafa kwa Waislamu. Man qatala takuna, hiyo dola ya Al-Shabaab mbona isimamiaje? Miaka mingapi sasa hivi? Miaka mingapi dola ya jihadi miaka 20. Hiyo dola isimamaji tu. Na kuna kipindi walisema malaika wanaingia huko na wao wanapigana, hao malaika walipoteleaga wapi? Fahimu tuweka. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, huyo ndio yuko katika fi sabilillah. Babu suali wal futya inda rami al-jimal. Mlango huu wazungumzia kuuliza swali na kutoa fatwa wakati wa kutupa vile vijiwe katika ibada ya haji. Ni ipi hukumu? Hapa anazungumzia mambo mawili, swala la kumuuliza Ali akiwa anatupa mawe, ina maana akiwa anafanya nini? Anatupa mawe. Hapa tutaona kwamba as-su'al wal futya ni mambo mawili, kuuliza swali alafu na kujibiwa na kupewa fatwa. Maana yake hapa ni ipi hukumu ya kumuuliza shekhe au kumuuliza mwanachuoni swali hali ya kuwa anashughulishwa na ibada nyingine? Alafu ni ipi hukumu ya yeye kutoa fatwa wakati yuko kwenye ibada nyingine? Ramyul jimal, aljimar ni vile vijiwe vinavyotupwa katika haji siku ya 10, kuanzia siku ya 10, yani baada ya Arafa, siku inayofuata watu wakiamka wametoka Muzdalifa wanaenda zao moja kwa moja katika viwanja vya Mina. Kule mbele wanaenda sehemu ambapo ni maalum kwa ajili ya kutupa vijiwe, ramyul jimar. Siku ya kwanza wanatupa kimoja, siku ya pili wanatupa vitatu, mpaka siku ya tatu. Fahimu? Na vimepangwa kama hizo nguzo. Kwa hiyo wanaenda watu wanatupa vile vijiwe. Fahimu tumefahamu? Kwa hiyo mtu anashughulishwa na hiyo ibada ya kutupa, na mnajua inapokuwa kuna msongamano, anashughulika na kutupa. Na Mtume sasa alikuwa anashughulika na kutupa, yuko kwenye ibada hiyo, anakuja mtu anafanya nini? Anauliza swali. Aya, anasema Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين، أبو نعيم الفضل ابن دكين الملائي الكوفي، amefariki mwaka 218 Hijria, na anasema hadathana Abdul Aziz ibn Abi Salama.
Ametusimulia sisi Abdul Aziz ibn Abi Salama Al-Majishun Abu Abdullah Abu al-Asbagh Al-Madani Al-Baghdadi, amefariki mwaka 164 Hijiria. Ani Zuhri, namfahamu man huwa Zuhri, Al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn al-Harith Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, Al-Qurashi Al-Madani Al-Hijazi, amefariki mwaka 125 Hijiria. An Isa ibn Talha ibn Ubaidillah Abu Muhammad Al-Qurashi At-Taymi Al-Madani. An Abdullah ibn Amr, kutoka Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma Al-Qurashi As-Sahmi. Abdullah ibn Amr ibn al-As alifariki mwaka 63 Hijiria, na wengine wakasema 65, wengine 67, 68, 69, 73. Alhasil 63, twende na hiyo. Anasema huyu sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alaihi wasallam inda aljamra, katika ibada ya kutupa vimawe, katika ile nguzo ya kutupa mawe. Wa huwa yusal, hali ya kuwa akifanya nini ikhwa? Akiulizwa. Alikuwa anashughulika na ibada ya ramyu aljamarat, ya kutupa mawe, lakini hapo hapo watu wanauliza nini? Maswali. Wa huwa yusal, na hali ya kuwa anaulizwa, anaendelea na ibada hiyo, kwa sababu ibada ya aljamra ni ramyu aljamra, ni ya kutupa yale mawe, ramyu aljamarat anatupa, lakini hapo hapo anafanyaje? Anaulizwa maswali. Faqala rajulun, mmoja katika waulizaji akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, nahartu qabla an armiya, mimi nimechinja kabla ya kutupa mawe. Nimechinja kabla ya kutupa nini? Mawe. Kwa sababu miongoni katika ibada zinazofanyika siku hiyo ya 10 ni kuchinja na kutupa mawe. Simenielewa? Kuchinja, mahujaji wanachinja siku hiyo. Fahimu tumeelewa? Vile vile wanatupa hayo mawe, na haina wengine wanachukulia eti wanaenda kutupa mawe, ukirusha yale mawe unapiga sheitani. Simenielewa? Sio maana hiyo. Hiyo natupa kwa sababu imekuja hivyo, watu watupe yale mawe. So kama unaenda kupiga shetani, ndio maana mtu mwingine anatupa mawe yanaisha, anavua kiatu anatupa pia na matusi juu. Sababu mtu amemfungia shetani, amemfungashia mawe. Na ndio maana Mtume swalla sallam alisema bimithli hadha farmu wala taghlu. Aliokota kijiwe kidogo cha size akasema mfano wa hiki tumieni kutupa, wala msitupe mipaka. Kijiwe kidogo. Lakini mtu akifika pale anakuwa na hasira, anasema mimi na hasira, huyu shetani alimeninywesha pombe sana, huyu shetani amenifanya mimi nikaua sana, nikazini sana, sasa leo atanikoma. Anachukua jiwe la hivi, simenielewa, anarusha. Mjawaona juhala katika msimu ambao unaona wajinga na vituko katika Uislamu ni msimu wa Hija. Simenielewa? Yani ni msimu unajifunza mengi sana. Unaona namna ujinga ulivyokaa katika Uislamu. Mwingine anaenda anavua kilemba anarusha upa.
Umeelewa? Unaona akina mama na wao wanakimbilia kununua nguo nyeupe, wanavaa vilemba ili na yeye aonekane ametoka hija. Yaani kuna mambo ya ajabu, kwa sababu siku hizi kwenda hija ni pasipoti, simeelewa, na uwezo na pesa. Kwa hiyo haiangaliwi kituko kinachokwenda kule kikoje. Madamu mtu ana pesa anaweza kamua, sisi tushaenda hija sote, hata huyu ndugu yetu huyu chizi naye tumpeleke. Simenielewa? Kwa hiyo wanampeleka yule chizi kule, aenda anafanyishwa hija. Wewe ukiona umemwona chizi, ukija huku unasimulia watu kule hija, nimeona watu wanapiga push up, kumbe nimkuta chizi huko zimempanda huko jua, anapiga push up, unasema hata Maka push up wanapiga. Fahimu tumewa. Mwingine anakuta amekaa na mwanamke tu nimekuta kabisa kwenye Kaaba mtu kamshika mwanamke mkono, si mke wake labda. Fahimu tumewa. Kwa hiyo kuna vituko vituko. Kule kuna watu wamevaa maisbali, natuambia nini bwana isbali, nimeona mwenyewe Maka. Saliondoka tu mjinga mwenzako na yeye kafanya isbali au kafanya uliyaona. Fahimu tumewa. Kwa hiyo pale kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Naam ya ikhwan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume akamwambia irmi wala haraj, haina shida, madamu umeshachinja wewe tupa tu, hamna tatizo, tupa tu mawe, hata kama umechinja kabla ya kufanyaje ya kutupa, tupa. Alimjibu, alimpa fatwa hiyo, na Mtume anaendelea na ibada zake. Qala akhar, akaja mwingine akauliza, ya Rasulullah, halaqtu qabla an anhara, fahimtu, nimenyoa nywele kabla ya kuchinja. Hii pia ikoje ya Rasul? Mimi nishanyoa. Na maswali hayo ni mengi ukiwa kwenye hija, tena ni mtume wa Allah. Fahimtu hizo kwa sababu ni ibada ngeni kwenye maisha yako. Yule kiongozi utakayeondoka nayo, maana viongozi wengine wasiokuwa na huruma wakifika kule wanachomoka, wanawakimbia mahujaji. Akifika kule anatafuta nani chochoro yake, anakaa huko, hamumpati. Anakuja usiku kupanga ratiba ya kesho, anaachia wanafunzi, nyinyi mnakaa huko mtafanya hija vituko. Simenielewa, utaenda huko juu, unaanzia wapi, unarudi huko, unarudi kule. Allah Allah tukubalie tu hizi hija, hizi haji. Kuna watu wanaenda wanarudi, hakuna hija waliofanya. Fahimu tume. Na watu wanaopeleka watu mahujaji wamche Allah tabaraka wataala, wao wanachokilenga ni hela tu. Simenielewa? Yeye akishakufikisha, bali mimi nimeshuhudia watu wanapeleka mahujaji, wao hawaswali, yuko zake tu hotelini, simenielewa, wala yaani atakuja kumwona kwenye hija na penyewe atavaa, kwa sababu anapeleka mahujaji. Yaani ile ibada yeye haimshughulishi, yani amekuja kibiashara zaidi. Fahimu wako watu hivyo, wala hajali mmehiji hamjafanya hija wala nini, akamwambia bwana wewe mtu mzima, pita hapa nenda huko tafanya hija, watu wengi wako mchana huko. Fahimu, nenda ukafanya hija. Kwa hiyo nakuta ukiwa hauna mtu, ya ikhwani, ibada ya hija haiangalii cha kusoma kwamba wewe umesoma unaweza, yani unajua, ogopa mahala ambapo mazingira ni mageni, hata kama wewe ulikuwa ni shekhe. Kifika kule Nuruddin Kishki alipeleka watu kule, watu wanatuambia yani akawafanyia watu talbia, akawahirimisha mahala ambapo sipo. Simeelewa? Yeye katoka huku shekhe, ya ikhwan, vile ni vitu tu vya uzoefu. Unaweza ukakuta mtu kule si shekhe anakuongoza, wala sio aibu. Uthman Maalim kaenda watu kawazungusha, wamechoka, amepeleka kwenye ziara ambazo sizo, kapeleka huku kapeleka kule, maziara ambayo hayapo. Haya, wengine wanasema ukhurafi wao, lakini mmoja katika wanachuoni aliandika kitabu kuhusu haji, fahimu, kaandika kitabu kuhusu hija na akazungumza na kitabu hicho watu wakawa wakitumia katika misimu ya hija. Siku alipoenda kuhiji, anaingia msikitini, anauliza mlinzi, ambia vipi hivi natakiwa nianze kuswali rakaa mbili au nikazunguke Kaaba kwanza? Ambia wewe uko wapi? Mwanachuoni fulani ameandika kitabu mambo haya, kama unaingia msikitini ukusudii kufanya chochote na ukawa na swali rakaa mbili, au akamwelezea masala, soma hicho kitabu. Kumbe ana mwenye kitabu ndio yeye anayeuliza.
Fahimu? Yeye ndo yeye. Ibn Hazmi na yeye hivyo hivyo. Fahimu? Kwa sababu alikuwa hajawahi kuhiji, aliyofika kule badala ya kupiga ukitoka Swafa ukaenda Marwa, ukienda inahesabika mara moja, ukirudi inahesabika mara ngapi? Mbili. Kwa hiyo unatakiwa uzunguke mara saba. Unatoka Safa unaenda Marwa ni moja hiyo. Ukitoka Marwa ukarudi Safa ni ngapi? Sasa yeye Ibn Hazm anasema alifanya kutoka Safa kwenda Marwa na kurudi Marwa kurudi Safa ni nini? Ni moja. Mwanachuoni. Kwa hiyo ni masala ambayo ni mazingira ambayo kama hujawahi kufanya. Twafundisha zaka, lakini kama hujawahi kushika hiyo hela ya zaka, unajua zaka unatoa ngapi? Unaweza ukawa unafundisha ukashika siku, ukishika hela hiyo ya zaka una hela wala hujui kama ushafikisha zaka, kwa sababu ni mambo hujayazoea. Fahimu tumeekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, inhar wala haraj, chinja wala hakuna tatizo. Fama suila an shay'in quddima wala ukhira illa qal if'al wala haraj, hakuulizwa kunako jambo lolote limetangulizwa au limecheleweshwa, isipokuwa alikuwa anajibu fanya wala hamna tatizo. Faida ya hizi hadithi ikhwa, tunapata faida kwamba miongoni mwa njia za kutafuta ilmu ni kuuliza maswali. Kuuliza nini? Angalia masahaba walikuwa wanatumia fursa ya kuuliza maswali, walikuwa wakitumia fursa ya kuuliza nini? Maswali, wala waoni aibu kwenye hili. Tutakuja kuona aibu katika kutafuta ilmu. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanauliza, lakini jambo lingine walikuwa wanatumia fursa ya kukutana na maulama na wanachuoni, tumia fursa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahimu tume. Lakini jambo lingine kwamba yafaa kushughulika na ibada mbili kwa wakati mmoja kama mnakuwa hamna shida, ukashughulika na ibada ile ibada ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashughulika na ibada ya rami jamarat, huku anashughulika na ibada ya kutoa ilmu. Fahimu tume. Lakini pia tunajifunza kwamba la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha kubainisha jambo wakati inapokuwa linahitajika. Simenielewa? Haifai kulichelewesha jambo kulibainisha wakati inapokuwa inafanya nini, lakini yafaa kulichelewesha hilo jambo mpaka muda wa haja ufike, mpaka muda huo ufanye nini, ufike. Kwa hiyo haifai kulichelewesha mpaka kabla ya muda wake. Kwa hiyo alhasil kwamba pia tunajifunza kwamba huruma ya maulama, huruma ya wanachuoni. Dai lazima uwe na subra kwa wanafunzi. Mtume ameulizwa na huyu ameulizwa huyu, kila mmoja anamjibu. Simenielewa? Wewe ukiulizwa moja, shehe vipi, moja mbili tatu, nauliza swali lingine, swali lingine la tatu ambaye aisee, nyinyi sisi tulijiwekeza kwenye kusoma, nyinyi mmejiwekeza kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tuheshimiane. Fahimu? Ukichoka ambaye njoo kwenye ofisi, njoo ofisini. Ambia bana, tafuta shehe mwingine muulize bana, mimi fahimu tumeekwa. Hapana, shekhe atakiwa awe na subra, kwa sababu watu watakiwa, watu hawajui. Sasa kwa hiyo watu wataka kusomeshwa, sio? Kwa hiyo unaenda pale unaulizwa maswali mengine ya ajabu ya kijinga. Yaani kuna maswali mengine unaona kama swali la kijinga, lakini sasa ndio shaulizwa. Simenielewa? Kwa sababu swali lina tafsiri uelevu wa mtu aliyeuliza swali hilo. Umeelewa hivyo? Amesha vipi, ipi hukumu ya mtu kuswali mikono iko mgongoni? Umeelewa? Sasa sio unauliza maswali gani haya? Mjibu tu. Fahimu tumeelewa. Migongoni yawezekana yeye alimuona mtu ameswali kapata labda ajali ile mikono haitoki huko. Sasa yeye akafikiri labda ameweka kusudi. Fahimu tumeelewa. Sasa alhasil maswali ya namna hiyo unakutana nayo. Kwa hiyo kuwa wavumilivu katika dawa, asabru ala aladha fihi. Katika hizi kazi tatu hizi ni kazi ngumu sana. Kazi ya kusoma ni ngumu, kazi ya kufanyia kazi uliyoyasoma ni ngumu, kazi ya kuyalingania uliyoyasoma ni nini, na yote lazima ufanye. Hii asabru ala aladha fi inaingia kwenye yote haya. Sala kwa mfano Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika kufanyia kazi yale, kufanya kazi, yuko kwenye ibada. Hapa hapa anaulizwa maswali, wewe unashughulika na swali lingine, anakuja mtu mwingine anafanya nini? Anakuuliza swali. Uwe na nini ya ikhwan? Uwe na subra. Sema bana, mimi nimeajiriwa kuswalisha tu, posho yenyewe ni 300,000. Sasa maswali mengi mnanijazia, waambie idara waongeze posho, alafu mumuulize maswali kwenye marakizi hiyo misikiti ya watu. Kwa hiyo alhasil kwamba shekha anatakiwa awe na nini, lakini mwanafunzi kutumia fursa. Mwanafunzi pia anatakiwa kutumia nini? Fursa. Ukipata fursa wewe ya kukutana na mashekhe, itumie hiyo hiyo. Umeelewa? Lakini sasa hivi watu mashehe wamewazoea, wanawachukulia kama nani, kama machinga. Umeelewa? Sasa shehe tuko pamoja tu, haina shida. Mashehe tuko nao, umeelewa? Hapana, kila mmoja na nafasi yake. Mwalimu awe na huruma kwa mwanafunzi na mwanafunzi awe na nini? Na huruma na yeye na. Kwa hiyo atumie fursa, kwa sababu mashehe wanakufa. Akifa shekhe mmoja kuja kumpata, kwa sababu wale hawaoteshwi kama mbegu za kisasa. Umeelewa Bwambe? Hawaoteshwi kwamba tutaenda kuotesha. Amna. Wale ni kwamba unajua mashekhe tunakujaga kuwaona wameshaibuka, ila hujui wamesoma somaji. Umeelewa? Wamesoma somaji, wamepata shida gani pale, wameshapatikana. Kwa hiyo kuwaona wameibuka ndivyo wanapopotea hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo lazima tutumie fursa ya kufanya nini? Ya kusoma. Unapopata muda wa kukutana na hawa masahaba wako haji, wamepata fursa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakusubiri, wao ni kutafuta ilmu. Na miongoni mwa malengo makubwa mtu anapoenda hija, kutekeleza ibada ya hija, aweke malengo pia ya kutafuta nini ikhwa? Ya kutafuta ilmu. Kwa hiyo unapopata fursa, sikia shabab, pata fursa, umekuja Ibn Ma'in kusoma, huwezi jua kesho na kesho kutwa utakuwaje. Simenielewa? Na wewe na umri ndivyo unavyoenda, yani umri unaenda, huu muda huu haurudi. Fahimu? Unatakiwa utumie huo, utabaki ni historia katika maisha yako. Unatamani kwamba huu umri ungerudi na mimi ningefanya nini? Laita shababi yaudu, lau ujana ungerudi, fa ukhbirahu bima faala, ungerudi wa ujana ningewambia kitu gani kimefanya uzee. Unabaki laita yanfa'u laita, laita yanfa'u laita, laita laita, laiti ningefanya, laiti ningefanya, laita haisaidii wakati umri ushafanya nini, ushaenda. Unapopata fursa, pata fursa ya kusoma itumie. Wewe jua kesho na kesho kutwa unafanyaje? Fahimu? Pata fursa ya hujaoa, tumia hiyo fursa kabla hujaoa. Sikia Muhammad, tumia fursa, pambana uhifadhi Qur'an. Sio kusema mimi nikija kuwa nikaoa nikatulia nikapata utulivu ndio nitahifadhi Qur'an. Nikirudi kwa sababu nitakuwa sifui, nitakuwa sipiki, kila kitu wanafanya huko nyumbani. Wao wanakuwa wanapika nini? Umeelewa? Hicho cha kupika ndio kitakachokushughulisha. Kwa hiyo alhasi kwamba unapata fursa unaitumia kabla hujashughulishwa, kwa sababu ukishughulishwa ndio hivi. Kwa hiyo hayo ndiyo yamo kwenye hadithi hii. Barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir.